Msifu Yesu Kristo. Mimi nafurahi na cheka na tabasamu, lakini je, kwa kweli nafurahi leo. Nataka kushukuru kwanza Mungu kwa neema zote alizonijalia, na pia nataka kushukuru mashamu ya Askofu Yuda Tadei kufika kuhusu kuongoza ibada yetu. Kwa kweli nashukuru sana Baba Askofu, asante. Nashukuru pia mapadri waliofika. Nimefurahi sana kwa sababu mapadri wawili wa shirika letu wapo hapa. Naomba wasimame. Wale Na nashukuru nawasalimia pale masista, kuna mama mkuu wa Emilia alifika hapa, karibuni sana. Na ninyi nyote waliofika hapa, naona wazee, hasa nimeona mzee Mishiri hapa anakaa anafurahi, naona. Karibu sana mzee, amenipita hii miaka 4 zaidi ya kitu. Na wengine wote ambayo siwafahamu uso wenu, lakini wameniomba niseme maneno machache kuhusu ya maisha yangu. Kwa hiyo nitatoka matukio manne tu ambayo nilifanya kwamba maisha yangu yabadilika kila wakati. Hii ni wakati kwanza nimezaliwa Moroko, hii nimelelewa Moroko, Afrika ya Kaskazini, na wakati nilipokuwa form 5 ilibidi nirudi Ulaya kumaliza masomo yangu. Tuna form 5, form 6 na form 7 kwetu. Na wakati nilipokuwa shule, padri mmoja wa White Fathers alifika kuwaambia na wale vijana wadogo wa form 1 na form 2 kuzungumza kuhusu hii kazi ya misioni. Alifika kama frater, alifika alipanga vizuri namna hii na kadhalika, na mwalimu mkuu wa shule ameniomba nimsaidie ili watoto wawe tulivu wasikilize. Kwa hiyo nimefanya hivyo, na kwa shukrani amenirudisha, amenitumia chocolate. Poleni sana, tusubiri kidogo, uanze kula chocolate. Basi nitajaribu kusema kwa sauti kubwa, unanisikia kule? Basi pamoja na chocolate ni chocolate ilifunika na karatasi kuhusu White Fathers. Kwa hiyo nimesoma karatasi hiyo na Mungu ameniteka pale pale. Kwa hiyo ilibidi nikubali kuanza kujiunga na White Fathers. Basi nimejiunga. Nilipofika pale pale baada ya teolojia ya tatu, ilikuwa lazima tuamue tuendelee, tuwe waseja au hapana. Na hapa nimesita sita, nawaambia wazi. Zamani nilikuwa nampenda huyu huyu na kadhalika, Nitakuwa pamoja na wewe. Ndiyo nimekwenda, nimeendelea kupata upadirisho na kadhalika. Nimefika hapa Tanzania, nimerudi Ulaya kwa mafungo, kwa masomo zaidi kuhusu umoja wa Kristo. Na wakati tulipokuwa Dublin pale, waanzilishi wa Karismatic wa pale pale Marekani kama David Marana na wengine walifika pale pale Dublin, wametueleza mambo yaliyotokea. Kwa hiyo mimi nikukubali kubatizwa katika Roho Mtakatifu na ndipo hapa nimetambua nguvu ya Injili, na kwa nguvu ya Injili basi nimerudi Tanzania, nimeanza kazi hapa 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 kwa nguvu ya Injili. Sasa tukio la nne. Nilipokuwa Kyela nilitembea katika kidogo na nimewahi waamini hawajafika. Kwa hiyo nimetembea kidogo kidogo kuona kama nitaweza kuwaona mzee mgonjwa, kumtembelea baada ya misa. Na kutembea nimeona akina dada, akina mama watatu pembeni, nimewasalimia hawakujibu. Kwa hiyo nimepita. Wakati niliporudi, ndipo hapa sauti ya Mungu imeniambia fanya kitu. Nasema fanya kitu. Basi nilikwenda kuwasalimia, jambo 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 jambo. Kulikuwa mama moja katikati ya wote wawili alitoa mpofu na kadhalika na mambo mbalimbali. Nimeambia ni kitu gani? Sema ni shetani, mashetani. Sema kama ni mashetani nitamwombea. Hey! Ilikuwa mara ya kwanza kumwombea mtu, sijawahi. Basi ilibidi nichukue nguvu zangu zote, nikapiga magoti, nikafunga macho ili watu wasinione. Na nikaanza kusali, Kiswahili, hakuna neno lililotoka. Kajaribu Kiingereza, hakuna neno linatoka. No! Nimejaribu Kifaransa, lugha nilipozaliwa nayo, hakuna neno, nikaa kimya. Oh. Na ghafla nikaanza kusema kwa neno, kunena kwa lugha. Ilikuwa mara ya kwanza, lakini ikatokea moja kwa moja. Wakati nilipoanza kusema kwa lugha, nimeona mama huyo ambaye ana mashetani akafanya akafunguka, akaona mzungu mbele yake porini pale. Kumbe pepo ikatoka wakati ule. Nikaangalia upande wa kushoto, kulia, nilikuwa peke yangu pamoja na mama. Wakina mama wawili hawakuwepo.
Huduma huu. Sasa huduma huu tangu miaka 50 na zaidi nafanya huduma ikiwa hapa Tanzania. Nawaambia huduma huu ni hatari, kwa sababu tunapambana na yule adui mwenyewe, na yule adui alijaribu kunipiga, kunidhulumu na kuniua walau mara 5, lakini Mungu yupo. Sio mimi nimejiingiza, ni Mungu ameniingiza. Kwa hiyo kila wakati alikuwa amenilinda, amelinda na malaika wake Mikaeli hasa. Mimi nampenda sana Mikaeli. Sasa unaona maisha yangu yote hapa Tanzania ilitimiza neno la Yesu kwa mitume, nawapa uwezo juu ya pepo uwatoe. Na ndivyo